Kwamba jana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, ambaye pamoja na mambo mengine lakini ana dhamana ya kusimamia elimu nchini, ametangaza ongezeko la TAHASUSI kutoka zile tulizokuwa tumezoea karibia 16 hivi 15, lakini sasa tunafikia karibia 65 tukiwa zimeongezeka TAHASUSI mpya 49. Hili swala la kuongezeka kwa TAHASUSI ni swala ambalo limechakatwa kwa muda mrefu na serikali. Na nakumbuka lilianza mwishoni mwa serikali ya awamu ya 4, liliendelea kuchakatwa na kwenye miaka 2018 ilikuwa ianze, lakini baadaye ikaonekana bado halijaeleweka vizuri kwa walio wengi, kwa ikaahirishwa. Lakini ndio sasa baada ya kuchakata kwa karibia miaka, kwa sababu kama ni serikali ya 4 maana yake ni karibia miaka 10 sasa, ambapo sasa serikali imejiridhisha baada ya kukutana kuwashirikisha wadau mbalimbali na kuona sasa hizi TAHASUSI zianze. Na kama ukiziangalia kwa kina, TAHASUSI hizi sasa zimeangalia mazingira ya sasa ya dunia, lakini ya Tanzania. Kwa mfano ukiangalia huko nyuma hatukuwa na TAHASUSI inayochukua somo la Kichina, hatukuwa na TAHASUSI inayochukua somo la Kiarabu, tulikuwa tumezoea, tulikuwa na Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza. Lakini sasa hakuna ambaye atakuwa si shahidi kwamba saa hizi ushirikiano wa kiuchumi na China ni mkubwa. Watu wetu wengi wanakwenda kufanya biashara China, na kwa hiyo sasa na shule zetu nyingi zinasoma Kichina. Tulianza na shule 2, baadaye zikawa 4, lakini sasa hizi ziko shule nyingi. Kwa hiyo sasa wanafunzi wetu walikuwa wakisoma O level, maana anaishia O level tu sasa. Lakini sasa hizi kwa fursa hiyo maana yake Kiarabu, Kichina sana uwezo wa kusoma mpaka form 6. Na kwa maana hiyo sasa anayo nafasi ya kwenda kusoma mpaka chuo kikuu. Na tunajua kwamba katika ulimwengu wa sasa ambao ni kama kijiji, unapokuwa na lugha nyingi maana yake una uwezo wa kuwasiliana na watu wengi, na kwa hiyo una uwezo wa kufanya kushirikiana na mataifa mbalimbali. Na pengine niseme kwamba TAHASUSI hizi pia zinaongeza nafasi kubwa kwa mtoto, kwamba wakati ule ajiconfine kwenye masomo kwenye TAHASUSI 15, lakini sasa zinakwenda mpaka hiyo 60, karibia 65. Maana kana uhuru wa kwenda kwenye TAHASUSI yote tunaipenda. Tumeshaingiza kompyuta sasa kwa vijana wetu waliokuwa pengine hawaoni kwamba sasa kompyuta mimi nitaishi wapi, lakini sasa hizi maana si lazima usome PCM ndio baadaye ukaikuta kompyuta kule, unaanza nayo kidato cha ngapi? Cha 5. Lakini tuje kwa mfano kwenye swala letu la maadili na uzalendo kwa taifa hili. Kama mnakumbuka, kuanzia serikali ya awamu ya 5 ilizungumzwa kwamba kinaonekana mahali fulani pengine Watanzania tunakosa uzalendo mahali fulani, lakini wakati mwingine tunakosa hata uadilifu. Kwa nini kinakosekana? Ndio ikaonekana kwa pengine watu hatujaijua Tanzania vizuri. Kwa hiyo sasa lazima tuhakikishe kwamba kuna somo linaanza la historia ya Tanzania na maadili. Na ili somo kutokana na umuhimu wake kwamba tunataka Watanzania wawe wazalendo, Watanzania wawe waadilifu, litafundishwa kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu, tena kwa Kiswahili, lugha ambayo kila mmoja anaielewa. Ila sije kasema hapa sikuelewa kwa sababu msamiati. Lengo tunataka tupande kitu kwa Mtanzania, aipende nchi yake, kwanza aijue. Ukishaijua aipende, then atakapokwenda kutumika atumike kwa uadilifu katika eneo lote atakalo atatumika. Na uadilifu unagusa roho. Na ndio maana sasa kwenye masomo yetu ya kidato cha 5 sasa imeingizwa masomo ya kiroho, kwa maana kwamba kuna divinity ambayo ni huko chini tunasema kwamba ni Bible knowledge, kwa maana elimu ya Biblia, lakini kuna Islamic knowledge ambayo kwa huko chini tunaita elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kwamba Mtanzania huyu aliyesoma mpaka chuo kikuu, lakini amesoma pia na masomo ya kiroho, tunaamini kwamba huyu atakuwa mwadilifu. Kwa hiyo niombe kwamba kabisa huko zamani tulifikiri kwamba anayesoma divinity, anayesoma Islamic ni yule ambaye sasa anataka kwenda kwa mchungaji. Tunasema ukimuogopa Mungu, ukamjua Mungu na ukamwogopa Mungu, ukipewa jukumu lote lile una uwezo wa kulifanya kwa uadilifu, kwa sababu najua hii ni dhamana yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Mchakato unasema umechukua miaka 10, lakini kwenye dunia huku inaonekana kama wadau wanaliona kama jambo geni na jipya. Unaamini kwamba njia zilizotumika kushirikisha zilikuwa rafiki?
Zilikuwa rafiki. Unajua wakati mwingine ya mambo, of course tunaposema kushirikisha, si haimaanishi kwamba kila Mtanzania ataguswa. Hapana. Huwa kuna makundi ambayo inafanya tuna uwakilishi. Lakini hili jambo limeanza mwisho wa yani tulipokuwa tunaanzisha ile sera yetu Ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambayo toleo lake ambayo tulifanyia kazi limekuwa la mwaka 2023, ndio ilianza pale. Viongozi wa madhehebu ya dini yani wa kiimani wameshirikishwa, walimu wameshirikishwa, wafanya biashara wameshirikishwa, sababu imeingia mpaka kwa waajiri binafsi. Kwa sababu kulikuwa na malalamiko pia kwamba mnatuletea watu wakija huku sio competent ya watu hawa. Wapi panakosekana? Waliitwa na wenyewe waseme, mnadhani ni masomo gani ambayo wangesoma wakija huko duniani huko wawe ni useful, kwa maana watumike vizuri. Kwa hiyo ulikuwa ni rafiki sana sana. Ni wenzetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania ndio waliokuwa tunasema kwamba wanaratibu hili jambo, wameratibu sana, wamekuja mikoani humu, walikuwa wanaendesha vikao humu. Kwa hiyo naomba waamini wa Tanzania kwamba hili jambo halijakurupukwa na serikali na halijashirikisha mmoja wala wawili, limeshirikisha kundi kubwa. Na bahati nzuri kwenye mitaala hii bado yeyote anaiona kuna mahali pengine hapajakaa vizuri, serikali haifungi milango. Ndio maana inafika mahali wasema kila baada ya muda fulani kunatokea maboresho. Kwa nini maboresho? Kutokana na matakwa ya nchi, matakwa ya jamii. Kwa hiyo kama mtu akabaini jambo, ana uwezo wa kuiona serikali kupitia kwenye kwa sisi tulioko chini, ama taasisi ya elimu, ama kupitia kwenye kwa viongozi wetu hawa wa Wizara ya Elimu na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo naomba niwathibitishie kwamba hili jambo serikali imelibeba kwa muda mrefu kuwashirikisha wadau wengi. Ndio maana nimesema ilipofika 2017 ilipotaka kuanzisha kana bado inaonekana bado haijashirikisha wengi, kuna vitu vimeachwa ika stop. Kwa sababu kumbuka, unapoanzisha jambo na hasa hizi TAHASUSI sio jambo la siku moja. Na ukumbuka halishi kesho. Huko wewe nafikiri toka unazaliwa umekuta hizi combination 15 tangu unazaliwa. Kwa hiyo umedumu nazo mpaka umeshakuwa mtu mzima mwenzangu. Sasa ndio zinaingia hizi. Kwa hiyo utakuta hizi lazima zitadumu kwa muda. Japo wakati mwingine mabadiliko haya yamekuwa pengine makubwa kuliko miaka iliyotangulia, pengine baada ya muda serikali itaona nini cha kufanya.
Watu wanahusisha mabadiliko haya na mabadiliko yaliyowahi kufanyika huko nyuma, kwa mfano ya kufuta michezo mashuleni, ya kuunganisha masomo kama physics na chemistry, na baadaye maamuzi haya yakabatilishwa. Wanaamini kwamba inawezekana kukawa na makosa kama hayo ambayo baadaye tukayajutia.
Labda niseme hivi, kwa mabadiliko ya kidato cha 5 na cha 6, ukumbuke hayaleti kitu kipya sana. Sana sana yanataka kuviweka vitu katika makundi yanayofaa. Kwa maana kwamba unapozungumzia divinity, somo la divinity limeanza siku nyingi, ila sasa lilikuwa na wachache kwenye shule za kwenye seminari au Islamic lilikuwepo, lakini kwenye seminari au shule za Kiislamu. Kwa hiyo unapozungumzia kompyuta, kompyuta ilikuwa inafundishwa. Unapozungumzia Kichina, nimekwambia shule zaidi ya 20 wanafundishwa Kichina. Zilianza shule mbili zikaja 4. Unapozungumzia Kiarabu, shule ziko nasoma. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kuviweka katika upana wa kitaifa, lakini ni masomo ambayo yalikuwa. Kwa hiyo sio jipya, haliko jipya, kwa sababu hakuna jambo jipya unaloanzia kidato cha 5. Lazima uanze na msingi kidato cha kwanza. Yeah. Sawa.
Unaamini hizi siku 10 zilizotolewa kwa vijana zinatosha?
Hizi siku 10 zinatosha, kwa maana kwamba hawa vijana wetu sasa ni tofauti na walipokuwa wanajaza mwaka jana. Mwaka jana walikuwa wanajaza, hazikuwepo nakubali, lakini kumbuka na matokeo mkononi hakuwa nayo. Lakini saa hizi matokeo anayo. Kwa hiyo ana uwezo kuangalia kwamba okay, combination ndio hizi na masomo niliyofaulu ni haya. Kwa hiyo ana uwezo kwa sababu anajaza kitu ambacho anaweka nacho. Kwa sababu ili uende kusoma somo lazima uwe na principles, I mean uwe na credit kwenye hilo somo, na ambayo vyote anavyo. Anapojaza mwezi wa 12 pale, tunapojaza self form, ni kama mtoto anajaribu kufikiria labda nije nisome hili kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya fanya huko anafanya akiwa darasani. Lakini saa hizi tayari ana matokeo nini mkononi. Kwa siku 10 zinatosha. Kikubwa ambacho ni wasisikize na hasa wanangu wa mkoa wa Tabora kwamba wasiache yaani tunasema ku seek consultation, kwa maana kutafuta ushauri. Najua kwa wazee inawezekana mwingine akawa na wazee ambayo hao yote hawayajui, lakini wanapona. Kuna vijana wenzao ambao wamewatangulia, kuna walimu huko vijijini, kuna maafisa watendaji siku hizi wote wameenda shule, wawashirikishe. Ndani ya siku 10 inatosha kabisa kufanya hayo. Lakini bado hata kama akachagua baadaye akaja kubaini kwa kama vile nilikosea, huwa serikali bado inatoa tena karibu ya mwezi mzima aliyechaguliwa shuleni kuomba kubadili combination, kubadili TAHASUSI. Kwa hiyo huyu inakuwa hivi, kama atakuwa hiyo TAHASUSI anayoitaka sasa, baada ya kuona nadhani hapa nilikosea, ningependa kwenda huku, kama ipo pale pale shuleni, anamwomba mkuu wa shule, anabadilisha pale pale. Kama iko kwenye shule nyingine nje ya shule yake ndani ya mkoa, anamwomba afisa elimu wa mkoa.
Kama iko nje ya mkoa, basi huwa tunamwomba katibu mkuu TAMISEMI, na wakati mwingine tunawasiliana na afisa elimu wa mkoa mwenzangu mwingine kule, ili mtoto huyu akasome. Kikubwa tunataka mtoto asome kila anachokipenda, kikubwa awe na sifa.